Hi guys, karibuni sana katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni, karibu sana, usisahau kusubscribe, kulike hii video, pia kushare na wenzako. Na kama wewe sio mgeni na huja subscribe, please usisahau kusubscribe na kushare na wenzako. Leo niwaletea mapishi ya nangatai za biashara ama za snacks ndani ya nyumba, na mahitaji yake ni kidogo na ni rahisi kutengeneza. Kwa hivyo angalia hii video hadi mwisho. Kwa mahitaji yote tafadhali angalia description box, pia utapata links ya video zingine za nangatai zenye nilifanya. Hapo nimeanza kuweka unga wa ngano vikombe 2, nimeweka icing sugar niliyotengeneza nyumbani mwenyewe, nimeweka nusu kikombe lakini sikuweka yote. Niko na unga wa dengu, nimetumia ¾ kikombe ama kikombe kimoja kasoro. Niko na maziwa ya unga, nimetumia kijiko kimoja kikubwa. Kama uko na vanilla unaweza weka, mimi sikuweka maanake sikuwa nayo. Baada ya kuchanganya hizo vitu zote kama hivyo, na unapochanganya hakikisha kila kitu kimechanganyikana vizuri. Unaweza tumia mkono ama mchapo ama kijiko, bora tu viingiliane vizuri. Alafu niko na mafuta ya uto, kama mnavyoona hicho ni kikombe kimoja cha mafuta ya uto. Tafadhali usikande unga huu ama usichanganye unga huu kutumia maji. Pishi hili halitumii maji kabisa, na mafuta ya uto unaweka kidogo kidogo ukikanda. Kama mnavyoona hapo nilitumia mkono ili niweze kujua ile consistency ninayotaka. Usiweke mafuta ya uto yote kwa pamoja, maana unga wako unaweza kuwa majimaji sana. Unaweka mafuta ya uto kidogo kidogo ukikanda. Halafu kama wewe si mara yako ya kwanza na huja subscribe, tafadhali na kuomba subscribe, ni bure kabisa, na pia inasaidia, usisahau kulike maana inasaidia kukua kwa channel yangu. Kama mnavyoona hapo unga umeshachanganyikana vizuri, na ukitaka kujua unga wako uko vizuri, unapotengeneza boli kama hivyo, huwa haliachani achani ama linatengenezeka tu vizuri. Hapo niko na baking tray yangu na ninatengeneza size ninayotaka. Mimi sipimi, lakini kama unafanya kwa ajili ya biashara, mwanzo utaongeza hizi ingredients zako ama mahitaji yako, halafu pia uta shape size moja kulingana na ile size utakayouza. Kama utauza shilingi 5 5, nikisema shilingi 5 inamaanisha shilingi 5 za Kenya ama shilingi 10, inategemea na mahali uko na ile faida unayotaka. Hapo nimeshamaliza kutengeneza. Kama nilivyosema haziko size moja, maana ni za kutumia tu nyumbani. Nimekoroga red food coloring na maji kidogo, halafu ninatumia hicho kiuma kuweka dot hapo juu. Unaweza tumia toothpick ama kitu chochote, bora kinafanya kazi sawia. Hapo nimeenda kubake kwa oven kwa dakika 15 kwa temperature ya 150 degrees, na nangatai zangu ziko tayari, nimeziacha zikapoa kama hivyo, na ziko tayari kwa kuliwa. Ni tamu sana, na I hope utajaribu hii recipe na utaniletea marejeo kwa comment section. Kama uko na maswali yoyote tafadhali niulize kwa description, kwa comment section nami nitakujibu. Tuonane tena kwa video yangu ingine. Bye guys.